Mpira wa miguu ni mchezo ambao umekuwa na sheria nyingi tofauti tofauti, lakini pia sheria ambazo zinalinda amani ya mchezo huo. Sheria zingine ambazo zinaweza zikamfanya mchezaji akatoka nje ya uwanja na kuifanya timu yake iendelee kucheza mchezo huo wakiwa pungufu, na hiyo mara nyingi imezoeleka pale ambapo mwamuzi wa mchezo atakapotoa kadi nyekundu au kadi mbili za njano kwa mchezaji mmoja. Mashabiki wengi wa mpira hawapendi hicho kitu kitokee kwenye timu yao, yaani mchezaji wao yoyote apewe kadi mbili za njano au kadi nyekundu, maana hali inakuwa sio shwari. Lakini sasa ishu ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA liko katika mazungumzo na waamuzi kuleta sheria mpya ambayo itakuwa na kadi ya bluu, yaani inamaanisha kwamba kutakuwa kuna sheria mpya ambayo itakuwa ina matumizi ya kadi ya bluu. Kadi hiyo ya bluu itatumika kwa makosa ya kuonyesha ishara ya kumpinga au kupinga uamuzi wa mwamuzi husika. Hivyo ukionyesha kadi hiyo ya bluu utatolewa nje ya uwanja kwa dakika 10 tu. Taarifa kuhusiana na lini matumizi ya kadi ya bluu yataanza kutumika au kadi hiyo itakuwa ikitolewa kwa staili ya aina gani tofauti na hiyo ambayo tayari wameshaitangaza bado haijatoka. Hivyo mashabiki wa mpira duniani waendelee kusubiri mazungumzo hayo kati ya FIFA na waamuzi ili kuleta hiyo sheria mpya, na kama hilo litatokea, basi tutaona mpira wa miguu ukiwa na kadi tatu tena na sio kadi mbili kama ambavyo tulivyozoea. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare PMTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.